Mtazamaji wa Matiya TV, karibu kusikiliza habari za kimataifa. Nami ni Yasinta Lisu. Marekani imelishutumu shirika la afya duniani kwa kuruhusu COVID-19 kushindwa kudhibitika kwa gharama ya maisha mengi. Waziri wa afya wa Marekani Alex Azar amesema matamshi hayo katika hotuba kwenye mkutano wa Umoja wa Mataifa. Katibu mkuu wa shirika la afya duniani WHO Tedros Adhanom Ghebreyesus awali alikubali kwa uchunguzi ambao utawekwa wazi jinsi shirika hilo lilivyoangazia mlipuko huo. Dr. Tedros amesema kwamba uchunguzi huru ambao utatazama mafunzo na kutoa mapendekezo utafanyika mapema. Mkutano huo wa siku mbili unaofanyika kila mwaka na unahusisha nchi 194 wanachama wa WHO huangazia kazi ya shirika hilo na unajiri wakati ambapo kuna vita vya maneno kati ya China na Marekani kuhusu virusi hivyo. Rais wa Marekani Donald Trump, ambaye anakabiliwa na uchaguzi mkuu mwaka huu, amekosolewa jinsi anavyotatua ugonjwa huo nchini Marekani na amelilaumu shirika la China kwa kujaribu kuziba mlipuko huo na kuilaumu WHO kwa kushindwa kuiwajibisha China. Rais wa China Xi Jinping, ambaye ametetea vitendo vya China wakati wa mlipuko huo, amesema katika mkutano huo kwamba taifa lake lilikabiliana na ugonjwa huo kwa uwazi na kusisitiza kwamba uchunguzi wote ufanyike baada ya mlipuko huo kudhibitiwa. Aliongeza China itatoa euro bilioni 2 katika kipindi cha miaka miwili ili kusaidia mataifa duniani na kutoa ombi la kugawanya chanjo itakapokuwa tayari. Wakati huo huo, Rais wa Korea Kusini Moon Jae-in amesema kwamba WHO inafaa kupewa uwezo wa kisheria kuhakikisha kuwa mataifa yanaripoti mlipuko na kupeana data. Mlipuko mwingine hatari wa magonjwa ya maambukizi unaweza kutokea wakati wowote na ni muhimu tuweze kukabiliana nao haraka iwezekanavyo, alisema Rais wa Korea Kusini Moon Jae-in. Zaidi ya watu milioni 4.5 wameambukizwa na zaidi ya watu 300,000 wamefariki tangu virusi hivyo kutokea nchini China mwezi Disemba. Asante, endelea kutufuatilia Matiya TV kupata habari mbalimbali. Hizi ni habari kimataifa, nami ni Yasinta Lisu wa Matiya TV.
Usisahau kusubscribe chaneli yetu kisha gonga alama ya kengele kupata notification zaidi.